Kabla ya kuteuliwa hii leo kuendelea kuhudumu kama waziri wa ustawi wa viwanda, Henry Kosgey ambaye ni mbunge wa Tinderet alilazimika kujiuzulu kwa muda tarehe 4 mwezi Januari mwaka uliopita kuwezesha uchunguzi kufanyika kuhusiana na madai ya utumizi mbaya wa mamlaka. Miongoni mwa shutuma 12 za utumizi mbaya wa mamlaka zilizokuwa zikimwandama mbunge huyu ni kudaiwa kukiuka kanuni za uagizaji wa magari ambaye alikuwa amepita muda wake wa kununuliwa. Mahakama ilimwondolea lawama Kosgey mwisho wa mwezi Juni. Haya pia yanajiri baada ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kumwondolea lawama kuhusiana na kesi iliyokuwa ikimkabili kwenye mahakama hiyo kuhusiana na ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Sasa Kosgey ataendelea na wadhifa wake uliokuwa ukishikiliwa kwa muda na waziri wa uvuvi Amason Kingi. Kwingineko, Rais mstaafu Daniel Arap Moi amekata rufaa kuhusiana na uamuzi wa hapo jana wa mahakama uliomwagiza kurejesha kipande cha ekari 110 kwa mlowezi Malcolm Bell kwa muda wa miezi 6. Akitoa uamuzi huo, jaji wa mahakama ya rufaa Martha Koome alibatilisha uamuzi wa hapo awali wa mahakama kuu uliokuwa umempa Moi uwezo wa kuendelea kumiliki kipande hicho cha ardhi baada ya Bell kukosa kuonekana kwa muda wa miaka 12. Ni ardhi ambayo yadaiwa Moi aliinyakua kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa Bell na kuifanyia ustawishaji kwa kujenga shule ya upili ya Moi Kabarak na chuo kikuu cha Kabarak.
Committing myself.
Kwenye taarifa zaidi, tume ya kuchunguza mkasa wa helikopta iliyoua mawaziri George Saitoti na Orwa Ojode na Wakenya wengine wanne iliendelea na vikao vyake leo. Shahidi wa 12 Paul Githanga, ambaye ni inspekta mkuu wa usalama wa ndege katika mamlaka ya safari za ndege nchini, alisema kwa mujibu wa utafiti uliofanywa awali na mamlaka hiyo, kitengo cha wanahewa katika idara ya polisi hakina utaratibu unaofaa wa kuhakikisha usalama wa ndege zao. Githanga aliongezea kuwa mamlaka hiyo haina uwezo wa kulazimisha polisi kuimarisha viwango vya usalama vya ndege zao. Hata hivyo, alisisitiza kuwa helikopta iliyohusika kwenye ajali ilikuwa sawa ilipokuwa ikinunuliwa kulingana na uchunguzi wao. Hatimaye, zaidi ya vijana 600 katika eneo bunge la Makadara wamenufaika kutokana na mpango ulioanzishwa na mbunge wa eneo hilo Gideon Mbuvi almaarufu Sonko kuwapa vijana namna ya kujiendeleza maishani. Vijana wapatao 250 wamefuzu masomo ya udereva na kupata leseni zao, takriban wengine 250 wakipata vyeti vya kufuzu katika utaalamu mbalimbali wa urembo kama ususi, ilhali wengine wapatao 70 wakifuzu na ujuzi wa teknolojia. Ni mradi ambao umegharimu takriban shilingi milioni 3. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.